Manake inawezekana walianza kulijadili lakini mwisho wa siku yani hawakufikia nini mwafaka, yani hawakufikia conclusion kwamba sasa yani you are right to do this, yani una haki ya kufanya hivyo.
Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo mwisho wa siku ndo haya ambayo sasa yametokea ndio taarifa SportPesa, manake inatuaminisha kwamba Yanga na SportPesa hawakukubaliana kwamba una haki, yani Yanga wana haki ya kuiuza tena sehemu ya kifua ya Young Africans. Yani hii inafanana fanana na kama na wewe Adolf Mwingila, sawa? Yani ukienda labda sehemu labda kupanga nini hizo hizi wanaita frame, sawa?
Mm, ndiyo. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Manake wewe ukishafika pale manake ukishakubaliana na mwenye labda mwenye nyumba labda bwana mimi nalipa hiki chumba nitakitumia kwa muda
Ndiyo. Mm. Wa miezi 6 kwa mfano, ndiyo.
miezi 6, lakini nitaanza kutumia tarehe 1 mwezi wa 3.
Mm.
Sasa manake hapa kuanzia yani mkataba umeingia tarehe 1 mwezi wa pili, bwana nakulipa hii fedha kwa ajili ya chumba hiki, lakini nitaanza kukitumia chumba hiki tarehe 1 mwezi wa 3.
Ndiyo. Mm.
Manake hata kama wewe utaanza kutumia tarehe 1 mwezi wa 3, mwenye nyumba hapa manake hana tena mamlaka kwa kuwa huyu anaanza tarehe 1 mwezi wa 3, ngoja kwa wakati huu
Hana mamlaka ya kupangisha mtu mwingine hapa.
kumpa mtu mwingine, ndivyo ilivyo sasa.
Mm.
Kwenye ile eneo unless otherwise labda mwenye nyumba tena arudi kwako, bwana Adwe, wewe si umesema kwamba biashara yako kwenye hiki chumba utafungua tarehe 1 mwezi wa 3.
Ndiyo. Yes.
Sasa kuna mtu anataka hapa katikati
Mm.
atumie hiki kwa muda wakati wewe unajipanga, tunafanyeje?
Tunafanyaje?
Manake bana mnakaa basi, kama hivyo huyu akilipa kodi yake basi mimi utanipa tu asilimia fulani, mambo yanaendelea.
Mm. Ndiyo.
Sasa kwa kesi hii manake SportPesa na Yanga manake SportPesa hawakuridhia kwa sababu SportPesa wana haki ya kukaa kifuani kwenye jezi ya Yanga.
Mm. Kwa jezi ya Yanga. Ndiyo.
Wana mkataba wao mnafikiri mpaka mwaka 2025.
Yes.
Kwa hiyo kilichotakiwa kufanyika ni lazima SportPesa walizi. Sasa mimi kwangu naona hapa kuna kitu fulani.
Na
Ngoja hawa SportPesa
Mm.
walikuwa ni wadhamini wa Simba Sports Club. Yaani katika miaka hii ambayo walikuwa wanadhamini Young Africans, lakini vile vile walikuwa wanadhamini Simba Sports Club.
Ndiyo. Yes.
Lakini kwa hiyo wanafahamu kwa nini walikuwa wanakosa kukaa kwenye kifua kwenye jezi za Simba katika misimu ambayo Simba ilikuwa inashiriki michuano ya kombe la shirikisho pamoja na ligi ya mabingwa barani Afrika. Wanafahamu fika kwamba kule kwa nini Simba walikuwa wanavaa ile Visit Tanzania, ni kwa sababu walikuwa ile sehemu ya kifua, manake wao walikuwa wana mamlaka nayo, wana mkataba nayo kibiashara. Kwa hiyo kwa nini walikubaliana na Visit Tanzania na hawakuleta maswali? Ni kwa sababu ile pale manake hakuna mtu mwingine ambaye anafanya biashara kupitia sehemu ambayo wao wameilipia. Unaona? Kwa hiyo hii kwa Young Africans manake lazima warudi wakajitafakari kwamba kuna vitu ambavyo havijakaa sawa, kwa sababu kama wao tayari walikuwa na mkataba na SportPesa, manake SportPesa inatakiwa lazima wakae.
Mm. Ndiyo. Mm.
Sasa nahisi kabisa kitu ambacho nafikiri kimewagusa SportPesa moja kwa moja, nafikiri ni kwa sababu Young Africans yani manake wanakwenda kufanya biashara kwenye eneo ambalo wao SportPesa tayari walilipia, kwa maana kwenye kifua kwenye jezi za Young Africans.
Mm.
Hiyo ni moja. Lakini pili, jana Young Africans tayari wamezindua jezi ambazo zina tangazo la mdhamini mpya ambaye
Mm. Ndiyo. Mm. Ndiyo. Ni haya.
haya. Sasa maana yake kwa wakati huu, kwa soko jinsi lilivyo, unajua sisi binadamu huwa tunapenda sana kuvaa kitu kipya.
Mm. Mm.
Unaona, kwa hiyo baadhi ya mashabiki wa Young Africans, kwa mfano tayari nilikuwa namfuatilia rafiki yangu mmoja pale Matarawe, anaitwa Bruno Mohele, mshabiki sana wa Young Africans.
Ndiyo. Mm.
Alikuwa anaulizia kuipata jezi, yani jezi ya Yanga ya wakati huu. Kwa hiyo maana yake na yeye kwa namna moja au nyingine, akivaa jezi ya Yanga mpya, manake kwenye anakuwa anaitangaza nini?
Mm.
Kampuni nyingine, lakini sio tena nini?
Kampuni ile. Mm.
Sio tena SportPesa. Kwa hiyo kwenye soko sasa hivi la jezi, manake huenda mashabiki wengi wa Yanga wakanunua jezi Ambazo zina Hizi mpya.
Hizi mpya hizi.
Kwa hiyo maana yake hapo unakuwa umpi yani umpi haki yake yule ambaye alilipia na aliingia mkataba wa muda mrefu. Kwa hiyo problem ni Young Africans kufanya jambo.
Na inavyoonekana mwalimu, kwa mujibu wa taarifa kutokea SportPesa ni kwamba Young Africans walituma ni kama barua hivi, umeelewa hapo?
Sahihi. Yaani nimesoma taarifa kwa makini na nikawa nasikiliza maelezo ya engineer wakati anaelezea scenario nzima hiyo ya wao kuingia mkandarasi na hiyo kuingia mkataba na kampuni hiyo ya Haya.
Yes. Ndiyo.
Alivyoeleza engineer ni yani unaamini kwamba wao na SportPesa tayari wamesha nini? Wamesha kubali.
Walikwisha kubaliana.
Yani maanake walikaa chini kila kitu kikawa kimewekwa sawa. Kumbe mambo yamekuwa tofauti. Kwa hiyo anyway tusubiri sasa wao wataamua nini, lakini ukweli ni kwamba tayari hapa mmeanza kutengeneza nini?
Mvurugano hapa.
Mvurugano. Unajua kuna miaka ya nyuma kuna makampuni ambayo yaliwahi kuingia kwenye mpira alafu baadaye yakatoka.
Ndio.
Moja kati ya vitu ambavyo walikuwa wanalalamikia sana ni kwamba ni kutofuatwa kwa baadhi ya vipengele ambavyo vipo kwenye mikataba.
Vinakuwa vipo kwenye mkataba. Sawa. Sasa sisi tuelewe nini hapa mwalimu, na unadhani kwa sababu nikija kuangalia Young Africans kwenye swala la mikataba huku inaonekana kama kuna changamoto kidogo. Yeah, kwenye ni hiyo sio kwa upande tu wa mikataba hii ya wadhamini. Tukija kuangalia pia baadhi ya mikataba ya wachezaji tuliangalia kwenye ishu ya Bernard Morrison ambayo pia ilisumbuliwa sana. Sasa nashindwa kupata majibu ambayo yanakuwa ya sahihi. Kwa nini upande wa mikataba Young Africans inaonekana kuwa ni kipengele kingine kigumu?
Unajua yani kuna kila klabu sasa hivi, kwa mfano hizi klabu kubwa hizi unakuta klabu inakuwa ina mwanasheria wake ambaye kabla ya kusaini kandarasi manake anapita kwenye vipengele kadhaa, anaangalia huku, anaangalia athari, anaangalia faida nini na nini. Kwa hiyo hilo ni eneo ambalo nafikiri Young Africans wana mwanasheria pale Simon Patrick, kuna wakati fulani alikuwa na kaimu sio, lakini wana wanasheria na vile vile wana wanasheria wengine. Kwa hiyo ukiona klabu inaenda kwenye eneo hilo kidogo inakwama, manake kuna shida. Yaani inawezekana timu ikawa ina wanasheria lakini at the end of the day wakawa yani bado sio watu ambao wanaweza kusema kitu na mabosi wa juu wa klabu wakaazimia kwamba wanasheria wetu wamesema kwamba tusifanye hili, tusubiri kwanza. Sasa inawezekana wanasheria wakawa wapo, lakini mwisho wa siku wakawa hawana sauti sana kwenye club. Lakini sasa kwenye hili swala la Young Africans, unajua leo nilikuwa nasikiliza chombo kimoja hivi cha habari.
Ndio.
Walikuwa wanazungumzia yani Engineer Hersi Said ambaye ni rais wa Young Africans, lakini at the same time huyu ndio mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM. Sasa huyu ni mtu ambaye yani manake yani ukija kwenye huo mkataba manake yeye kuna sehemu anatakiwa alinde maslahi ya Young Africans, alafu yeye mwenyewe kuna sehemu anatakiwa alinde maslahi ya kampuni ya Haya ambayo hiyo kampuni ina mahusiano ya karibu sana na kampuni ya GSM ambayo Ghalib Said Mohamed ndio mmiliki wa kampuni ya GSM. At the same time huyo ndio mfadhili.
Ndio.
Sasa inawezekana hili swala likawa yani lilipelekwa katika mazingira ambayo sasa engineer anataka alinde yani sababu ni mkurugenzi maanake wa kampuni hiyo ya GSM ambayo ina uhusiano wa karibu na ile kampuni ya Haya. Kwa sasa hapa tayari yeye anajikuta katika kofia mbili. Kuna anatakiwa alinde maslahi ya Young Africans, Young Africans ipate hela, lakini vile vile kuna kampuni kule ambayo inafanya kazi na GSM, wanahitaji na wao kutangaza biashara zao Tanzania.
Ndio.
Sasa hapo ndio eneo nyingine ambalo inawezekana kwa namna moja au nyingine yani watu wakashindwa kukaa chini na kufanya maamuzi magumu, lakini yote kwa yote tayari tumejua kwamba kuna tatizo kwa maana ya GS yani Young Africans pamoja na SportPesa.
Ndio.
Inawezekana walikuwa kwenye majadiliano, lakini mwisho wa siku hakukuwa na mwafaka wa pamoja.
Wakatoa ushauri, bwana, tumieni hii Visit Tanzania.
Kama wangekuwa na mwafaka wa pamoja, maana yake tusingeona taarifa ya SportPesa leo, lakini kwa kuwa SportPesa kampuni kubwa, wa maana yake kuna kitu ambacho Young Africans ni kama vile wamewaignore, yani hawakuzingatia sana vipengele vyao na mazungumzo yao na SportPesa kwenye issue nzima ya the way Yanga watakavyokwenda kutumia jezi zao kwenye michuano ya kombe la shirikisho.
Ndiyo. Ndiyo.
Na ndio maana hapo nikakwambia hivi, taarifa ya Engineer Hersi anasema kwamba wao walipeleka taarifa zote SportPesa ambazo zinahusiana kwamba yani wao hawana haki ya kukaa katika jezi za Yanga katika michuano ya kombe la shirikisho.
Ndiyo.
Sasa nikawa najiuliza swali, SportPesa sio wageni, yani wamedhamini Simba Sports ambayo imeshiriki michuano ya kimataifa mara kadhaa, na kwa hiyo wanajua kabisa kwamba wao hawana haki ya kukaa kwenye jezi, na ndio maana kule kwa upande wa Simba tuliona ile nini Visit Tanzania.
Ndiyo. Ndiyo. VCT Tanzania.
Kwa hiyo haikuwa na mgogoro kwa sababu hakukuwa na biashara ambayo kampuni nyingine inakwenda kufanya kazi kupitia jezi za Yanga.
Ilienda kunufaika. Bana, huyo ni Mwalimu Lisungu Mwela akidadavua zaidi sakata ambalo linaendelea kati ya Young Africans na wadhamini wao SportPesa kutokana na biashara nyingine ambayo waliweza kuingia mkataba ambao siku 2 zilizopita dhidi ya kampuni ya Haya. Endelea kufuatilia michezo leo.